Hivyo utaweza kukaa na kutulia vizuri mahali unapokuwa. Na najua tena fundisho letu la leo, najua Mungu ataweza kugusa maisha yako na ataweza tena kukubariki ndani ya siku ya leo. Ila kitu kikubwa ambacho nataka tuweze kuzungumza tena ndani ya siku ya leo, est de demeurer chaque jour dans la présence de Dieu. Kudumu kila siku ndani ya presence ya Mungu, nayo itakuwa na mambo fulani fulani makubwa ambayo tutaweza kuiona. Hivi tutasoma ndani ya kitabu ya Yohane, Jean chapitre 8, Jean chapitre 8 verset yake, Jean chapitre 8 verset yake ya 36, ya 31, tutaanza ku 31 na tutashuka pale polepole, na tutasoma pia Jean chapitre 15 verset yake ya 7, tutashuka aussi pale polepole. Ila Biblia inasema hivi: Et il dit aux Juifs qui avaient crié à lui, si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Amen. Tutasoma pia ndani ya kitabu ya Yohane sura yake ya 15, Jean chapitre 15 verset yake ya 7, na tutaendelea polepole. Biblia inasema hivi: si vous demeurez à moi et que mes paroles demeurent à vous, demandez ce que vous voudriez et cela vous sera accordé. Amen. Ndugu mpendwa, katika mwaka huu wa 2026, kitu ya kabambi ambayo nataka tuweze kuanza nayo ndani ya mwaka huu est de demeurer d'abord dans la présence de Dieu. Tudumu kila siku ndani ya utukufu wa Mungu. Na tukiweza kudumu ndani ya utukufu wa Mungu, ni pale sasa tutaweza kuelewa umuhimu ya kuweza kuwa watoto wa Mungu. Ni pale sasa tutaweza kuelewa umuhimu ya kuweza kuwa kanisani kila siku. Na ndani ya kitu hiki kubwa ambacho tunasema demeurer dans la présence de Dieu, ndani ya kitu hiki mnasouligner kitu kimoja kingine ambacho inakuwa justice ambayo tuliweza kuizungumzia tena ndani ya siku ambazo ziliweza kupita, na kusema ya kama sharti tuweze kuwa kwanza waaminifu mbele ya Mungu. Na tutaweza kuwa waaminifu kwanza mbele ya Mungu kama tukidumu kila siku ndani ya presence ya Mungu. Yaani kama ukikaa kila siku ndani ya presence ya Mungu, ni pale sasa utaweza kukuwa mwanafunzi wa Mungu. Na pale tuliposoma ndani ya kitabu ya Yohane, Biblia inaonyesha kama Yesu alikuwa akiongea na watu hawa wa Juif ambao walikuwa wamekwisha kuamua na kufata Yesu. Na wakati alipoongea nao akasema, kama mtaweza kudumu ndani ya neno langu, ni pale sasa mtaweza kuwa wafuasi wangu. Sisi Wakristo kwa leo tunapokuwa tumeamini Kristo tunaachilia. Tunapokuwa tumekwisha kutubu na kuacha dhambi na kukamata engagement ya kufuata Yesu, tunawaza ile ndio kitu ya kabambi sana, na wakati tumekwisha kuachia pale, yaani maisha yetu ya kiroho inakuwa sasa affecté, na ni pale sasa hatutakuwa wanafunzi wa Mungu kwa sababu hatukuweza kudumu ndani ya neno la Mungu. Ila kitu kikubwa ambacho nataka tuzungumzie, nataka tuweze kudumu sana ndani ya neno la Mungu. Tunapodumu sana ndani ya neno la Mungu, ni pale sasa kila tunachoomba tunaweza kukipata pia. Ni pale ndani ya kitabu ya Jean chapitre 15 verset isema, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Si tukiweza kudemeurer kwanza ndani ya presence ya Mungu. Haleluya. Kitu kingine nataka kusouligner tena ndani ya muda asubuhi ya leo, kitu ya kwanza nataka kwanza tuweze kuwa waaminifu ndani ya presence ya Mungu. Tukiweza kuwa kwanza waaminifu ndani ya presence ya Mungu, ile tatuleta pia kuweza kudemeurer ndani ya presence yake. Ile tatuleta pia kuweza kupata yote ambayo tuliweza kuyaomba, Mungu ataweza kuitupatia kwa sababu tulidemeurer kwanza ndani ya presence ya Mungu. Naweza kufanya example moja pale, ni kama mtoto ambaye anaishi karibu na mzazi wake, mtoto ambaye anakuwa akisikia kila siku, mama anamwambia fanya hivi, mtoto anafanya ile kitu. Wakati mama ataweza kuona kakiato munjia, ataweza kujikuta mara moja tayari na kuletea ule mtoto kiato, paske ule mtoto kwanza anasikiaka, anaishi karibu na mama kila siku, yani anasikia instruction ya mama. Na sisi Wakristo kuna mambo mengine ambayo haitaingia ndani ya maisha yetu, kuna mambo mengine ambayo tutaipata ndani ya maisha yetu kama kweli hatujajidisponibiliser na kusema kwa kweli tunademeurer sasa ndani ya presence ya Mungu. Unajua unaweza kuishi siku moja toujours ndani ya presence ya Mungu, ila haudumu ndani ya presence ya Mungu. Haleluya. Na kitu ya kabambi ambayo nataka nisouligner, Demeurer kwanza ndani ya présence ya Mungu. Na ndani ya kudemeurer ndani ya présence ya Mungu, tunasouligner kitu kingine, tunapaswa tembea kwanza ndani ya justice ya Mungu. Nous devons être d'abord juste avec Dieu, tel que tulifundisha tena ndani ya maombi ya jeudi. Tunaweza kuonyesha kama tunapaswa kuwa kwanza juste pamoja na Mungu. Aye kila siku kanisa inaanza 9h, unakuwa nafika 10h, 11h. Est-ce que ça c'est possible? Inaonyesha que d'abord tu n'es pas juste avec Dieu, tu ne demeures pas dans la présence de Dieu. Alors wakati unademeurer ndani ya présence ya Mungu, ni ile inatuleta kuishi usi maisha ya utakaso pamoja na Mungu. Yaani wakati ndani ya maisha yako unademeurer kwanza saint, unademeurer ndani ya présence ya Mungu, kitu ya kwanza ambayo itakuwa ndani ya maisha yako, utakuwa mtakatifu. Haleluya. Utakuwa mtakatifu. Yaani kitu ya kwanza, dhambi itakimbia sana mbali na wewe. Hata dhambi ifike karibu yako, nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu zinakaa ndani yako, kwa sababu unaishi kila siku ndani ya présence ya Mungu, hata utakuwa unapata nguvu ya kushinda ile jaribu ya dhambi, kwa sababu uliweza kudemeurer kwanza ndani ya présence ya Mungu. Haleluya. Ndani ya mwaka huu wa 2026, nataka uanze mwaka huu ndani ya uaminifu na ukikubali kuweza kutembea kwanza ndani ya neema ya Mungu. Na kitu kingine ambayo nasouligner hapa nasema, si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié et vous serez mes disciples. Mtu ambaye anatembea ndani ya présence ya Mungu kila siku, kitu ya kwanza analeta wengine kwa Yesu. Haleluya. Kwa sababu matunda ya kudemeurer ndani ya présence ya Mungu inamsouligner kwanza, ataanza kuwa mtu wa kuweza kuleta wengine kwa Yesu. Iko sawa bébé, mtoto kwao kama kuna waka chakula kila siku, anaenda kaleta wengine bebiko nje. Unaweza angalia na kiana watoto anasema, mkuye kwetu tutakula, shie kwetu tunakulaka bien, tutakula kwanza leo munyama mkuye tunakula. Tunaweza angalia mtoto anaweza leta wengine ba voisin parce que kwao kwanza kwenye anaishi anajikuta iko à l'aise. Haleluya. Ndio maana ndani ya kazi ya Mungu tunaweza shindwa kuleta wengine kwa Kristo ni kwa sababu hatuya expérimenter expérience ya Mungu, hatuya dumu kila siku ndani ya présence ya Mungu kusudi tuweze kuelewa kweli kweli yale ambayo Mungu anahitaji ndani yetu. Kwa sababu ukishaona makubwa ya Mungu ni pale utaenda ambia wengine na kusema kuya, mimi nakuinviter kwanza kwa kanisa yetu ukuye, Mungu atagusa maisha yako. Uko na problème fulani, peut-être hii problème yako inaweza kuwa iko causée na dhambi, kuya, Yesu atagusa maisha yako. Yaani tutakuwa na roho ya kuita wengine kwa Yesu kwa sababu tulidemeurer kwanza ndani ya présence ya Mungu. Na Biblia inasema ya kama mtaweza kuzaa matunda kwa kweli, na ndani ya kuzaa matunda ni pale sasa mwa Baba pia naye ataweza kufanya nini? Ataweza kufurahi. Haleluya. Kitu ya kabambi, ndugu mpendwa, ndani ya maisha yako, ndani ya année 2026, nataka uweze kuzaa matunda vizuri ya Ukristo. Na utaweza kufikia kiwango ya kuzaa matunda vizuri ya Ukristo ni wakati ulidumu kila siku ndani ya présence ya Mungu. Usiruhusu mambo ambayo ulishindwa ndani ya année 2026 tena uendelee nayo ndani ya mwaka huu. Essayez d'abord d'être juste avec Dieu. Pima kwanza kutembea ndani ya ukweli pamoja na Mungu. Pima kuwa mwaminifu kila kitu yake. Utaangalia kama Mungu hatafanya mambo mengi ndani ya maisha yako, na mpaka utaweza kujikuta unajiépanouir ndani ya kazi ya Mungu, na wengine wataweza kuja pia wakija kwako, kwa sababu waliona ndani yako kuna roho na una nguvu za Roho Mtakatifu. Kitu kingine, ndugu mpendwa, anasema comme le Père m'a aimé, je vous ai aimé aussi, demeurez dans mon amour. Vous savez, kitu kimoja ambayo inakuwa ikituleta sisi Wakristo, moi j'ai eu cette expérience cette année 2024, 2020, 2024, 2025. Ilikuwa mwaka j'avais cru à Christ, c'est vrai, niliamini Yesu Kristo, mais moi j'avais peur de l'enfer. Nilikuwa naogopa sana moto ya milele. Haleluya. Ile ndio iliachaka kwanza kitu ya kabambi, mimi naamini Yesu. Nilikuwa nasema, maana ningekufa hapa, nenda moto ya milele. Vous voyez? Ndio ilikuwa kitu mimi naogopa Mungu, oh, ce n'était pas juste. Siwezi amini Yesu parce que mimi naogopa moto ya milele. Haleluya. Mimi najua katikati yetu kuna wengi ambao wanaamini Mungu kwa kuogopa peut-être loi fulani, na wanaishi mwa ile hali ya woga. Ndio unaweza angalia mtu anakatala kufanya dhambi, anasema, "Ah, nikifanya dhambi, saa moja Mungu atanipiga." Hatupashwe ishi mwa ile hali. Kitu ambayo inaweza tuleta kuishi ndani ya neema ya Mungu, c'est l'amour d'abord avec Dieu. Ukipenda Mungu kweli kweli, utaweza kuishi ndani ya ucrainte yake kweli kweli, na utademeurer ndani ya présence ya Mungu. Et j'ai constaté que wakati mtu unaamini Yesu kwa sababu uliogopa moto ya milele, hauwezake kutembea mzuri pamoja na Mungu.
Parce que wakati fulani unakuwa unashindwa na unaanguka ndani ya zambi kila siku kwa sababu uliwaza unaamini Yesu parce que uliogopa quelque chose mais haukumpenda. Na kitu ya kabambi ambayo Yesu anatuita anasema tunapaswa kwanza mpenda. Anasema celui qui m'aime gardera mes commandements. Yaani tunapaswa penda Mungu na ile upendo ambao tutakuwa nao kwa Mungu ni ile itatusaidia kuweza kutembea tena ndani ya maisha ya makamilifu pamoja na Mungu. Ni ile upendo ambao tunakuwa nayo kwa Mungu ni ile itaacha tusifanye hata dhambi parce que tunampenda. Haleluya. Haleluya. Nani ashakapenda huko mtu asome kidogo? Haleluya. Là je demande une question. Nasema huko mwashapenda mtu asome kidogo. Tous les mariés, vous si je connais bien, chapenda na voilà. Mais je demande quelque chose, natafuta souligner, il y a la puissance de l'amour. Unakuwa nguvu ya upendo, je sais bien. Ndani ya nguvu ya upendo, par exemple nikitia entre parenthèses kuwapenda nao kwa watu wenye wako mariage, watu ambao wataoana, ndani ya sasa ile ule mpenzi wako akikwambia mimi napenda usikuwe na vala hivi. Je crois bien unaweza respecter. Anakuambia mimi napenda umwe tukue nafika mbele ya wakati ukanisa, unaweza respecter parce que unampenda. Haleluya. Anaweza kuambia, anaweza kuomba na kitu utampatia parce que unampenda. Vous voyez? Ça c'est la puissance de l'amour. Haleluya. Ukipenda mtu anaweza kuambia niko besoin ningevala umwe kiato mfete. Hauna makuta. Mais utajikaza mtafutie kiato juu unafanya nini? Unampenda. Haleluya. Ça c'est l'amour. Na kitu ya kabambe ambayo nilisouligner na kuangalia kama sisi Wakristo kwa leo tunafanya zambi kila siku, ni parce que hatuyakapenda Mungu. Ni parce que tunatembea naye mkumwogopa, kwa msini kinyauki taturumiza, mais hatumpende. Ce n'est pas l'amour qui est là. Na anasema kama mkinipenda mtalinda sheria zangu. Ça souligne quelque chose, inaonyesha kama notre relation avec Dieu doit être basée sur l'amour. Relation yetu shie na Mungu inapaswa kuwa basée upendo. Ndio maana ndani ya Ancien Testament ilikuwa kalua. Yaani ukifanya zambi panakuwa ni kosa ule mama mwenye balikutaka unafanya usherati, mara moja wakamleta kwa Yesu, anasema selon loi yetu, wanasema mtu akabaniwe mbibi tunafanya nini? Tunamuua. Haleluya. Na watu walikuwa wanaogopa kufanya zambi kwa sababu ya ile loi. Mais aujourd'hui tunapaswa katala kufanya zambi parce que tunapenda kwanza Mungu. Yaani Mungu hapendi tena tembee na loi. Parce que mbele kama ukifanya zambi Mungu anauaka mara moja anaangamiza. Par exemple, hii situation tunakuwa leo watu wanaanza kufanya zambi sana. Mungu hapigake sawa mbele. Mungu mbele alikuwa anapataka karibisha. Ndio angalia époque ya Noa, anatia tu grâce kidogo, anasema muingie tu. Na wakati watu wanakatala mara moja anaua na maji na anaangamiza. Na tangu mbele Mungu alikuwa anafanyaka vile. Yaani ukifanya zambi tu unaanza kumchukiza na mara moja anakuharibisha na anakumaliza pale pale. Mais leo alishakajibaser ndio kwa Mungu. Anataka penda tuoneshe upendo yake kwanza wetu. Ndio maana angalia anatuma mtoto wake atuoneshe tu combien de fois anatupenda. Na ile relation yetu anapenda na shi tufinire kuona ile upendo yenye iko nayo kwetu na shi tufikie kiwango ya kufanya nini? Kumpenda. Na wakati tutampenda ndio tutakuwa kitu tutakuwa tutafanya dhambi unasema c'est vraiment Mungu mwenye selo kizi mimi nampenda, selo yenye ananifanyizia vraiment ndio naweza kumfanyia hiki juu ya ile upendo inachofanya nini usifanye dhambi. Haleluya. Ndio maana kitu kikubwa na souligner, anasema il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ses brebis. Kitu ya kabambe ambayo Mungu aliprouver amour yake kwetu, alitoa kwanza mtoto wake juu yetu, pourvu kwanza tuweze kufanya nini? Tuweze kupata neema. Ndio maana ndugu mpendwa, katika année 2026 kitu ambayo itatuleta kudemeurer plus dans ndani ya présence ya Mungu si réellement tukimpenda kwanza. Yaani unapaswa anza analyser maisha yako na kuanza kuangalia est-ce que vraiment mimi napenda Mungu. Huyu Mungu mwenyewe ananipatia uzima, huyu Mungu yuko anachunga watoto yangu, huyu Mungu amenipatia neema niingie mu année 2026. Vraiment huyu Mungu ndio mimi naweza shida kukuwa fidèle kwake vraiment. Huyu Mungu ndio mimi naweza kuwa nacheza mu vyake vraiment, ananiita nifanye hivi mimi na négliger vyake vraiment. Mungu anapenda yani relation yetu pamoja naye ikuwe basée seulement sur l'amour. Na ile upendo wakati tutampenda kweli kweli itatuleta vous gardez tous les commandements. Dieu anasema si vous gardez mes commandements, vous demeurez dans mon amour. Et que même anasema de même que j'ai gardé les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour.
Yaani wakati unapenda Mungu ni ile itatuleta sasa kudumu ndani ya upendo yake kila siku, na mwile mkudumu ndani ya upendo yake kila siku ni ile sasa itatusaidia usi kuendelea kudumu kila siku kwa kumpenda. Ndio maana wakati utakuwa unalamuka asubuhi, hautakuwa unaanza lamuka na kuingia mara moja mu yako. Utaanza kumbuka huyu Mungu mwenye amenichunga mwa hii usiku. Hii upendo mkubwa amenichunga mwayo kwanza. Huo wengine wenye walilala saa mie wamekufa, wengine sasa yuko mahospitali. Vraiment huyu Mungu mwenye amenichunga ndio nalamuka tu mara moja na kwenda mkazi zangu na sia muabudu. Ndio maana ile asubuhi naangalia unalamuka hata kama ni 6 pile, unaweza lamuka unasema nenda kwanza kijiji asubuhi nishukuru kwanza Mungu mwenye amenipatia hii neema. Parce que d'abord tu l'as aimé. Alléluia. Alléluia. Nataka tupende Mungu. Kama tukipenda Mungu tutakuwa juste na yeye. Tutakuwa juste na yeye. Ndio maana unaweza angalia mupendo ya Mungu sana, Mungu haribishaki hata na mtu. Ndio unaweza angalia na wapagani leo, unaweza angalia mtu anasimama anatukana Mungu, anatukana Mungu, anachamba, anachamba. Me ule mtu anafuata na accident, Mungu anamuokoa pale. Ule mtu anaenda hospitali, Mungu anamulinda mule. Mungu anataka siku moja afanye nini? Juu ya ile upendo mkubwa ya Mungu mpaka yeye peke ataona vraiment huyu Mungu ananipenda. Sina hata besoin kuwa nafanya tena hivi. Pourquoi niendelee kutendea mtu hivi ya mubaya hivi, mtu mwenye ananipenda kwa hii niveau? Yaani Mungu anapenda ile amour yake mpaka uta comprendre ile amour, na ile amour yake wakati utaelewa itakuleta kuacha vile vyote na relation yako pamoja naye itakuwa mzuri. Haleluya. Ndani ndio maana ndani ya mwaka wa 2026 notre relation avec Dieu inapaswa kuwa basée sur l'amour. Tusiogope moto ya milele. Usikuwe na kia kanisa shuko unaogopa moto ya milele, hapana. Ile itaacha utakuwa na shida tu kila siku mzambi, utakuwa na kila siku mzambi. Mais ukipenda udemeurer toujours c'est dans la présence de Dieu chaque jour na ukuwe fidèle kwa yeye kila siku, seulement l'amour. Relation yako na wewe yake na wewe ikikuwa upendo, ukiconstate que réellement nakupenda, ukiconstate que hizi huko pale wewe ni neema. Huko wengine wamezaliwa kalimoya na wewe pale, dairi hapo hapana tena venye uko navyo. Huko wengine wenye mzaliwa kalimoya nao pale, au biko magonjwa. Dairi hapo wengine hawakufanyaka hata mazambi zapata zenye ulifanya. Wewe mwile mazambi yako Mungu akaniendelea kukuchunga, anaendelea kukupatia afya. Anapenda mpaka siku moja uelewe ke wewe hadi mimi nakosea kama Mungu jua nini? Mimi napaswa tubu. Haleluya. Ndio maana ndani ya muda huu nataka kuomba tena juu ya maisha yako. Najua relation yako pamoja na Mungu unashindwa kila siku nipasikie haumpende. Ila nataka uweze kuambia Mungu, nipe moyo wa kuweza kukupenda na kuweza kutambua upendo wako. Haleluya. Ukitambua upendo wa Mungu kwa kweli utampenda kila siku, utaweza kutii sheria yake na utamfurahia. Haleluya. Hivi tutakaribisha Fred Yemo, utafika hapo ukiweza kuombea kipindi hiki na ukiweza kutuingiza ndani ya moment de paix ya prière, tukiambia Mungu atupatie neema ya kuweza kumpenda. Mimi najua unampenda, c'est vrai. Après mais amour yako wewe na iko kidogo tu kama iko kidogo. Unajiforce wakati fulani, mimi napenda Mungu akulete njoo kufanya nini kumpenda. Haleluya. Hivi karibu Papa Diem utaweza kutuingiza ndani ya momai na kila mtu akikonfese ndani yake akisema Bwana nataka nikupende kwa kweli. Amen.
Haleluya. Unampenda Mungu. Kama unampenda Mungu, sumba mkono na ushimama. Na huko na shimama. Neno la Mungu linasema tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, na hakuna chetuteza omba anashindwa kukitupatia. Ndio gizi neno la Mungu linasema. Ukikaa ndani yake na kufanya mapenzi yake, ndipo tutakuwa wanafunzi wa Kristo. Amen.